Nipo na Bigi wa Simba.
Yeah.
Furaha kweli kweli imetamalaki. Nianze na mwananchi au nianze na Bigi?
Anza mwananchi.
Wewe tu unavyohitaji.
Tunajua sisi ndo mabingwa, lazima mabingwa baba wa nchi aanze, unajua?
Nianze na jirani ambao umeingilia shughuli ya mwezio siku hii ya leo.
Yeah. Nimekuja tu kucheki tu games, unajua mpira ni fun, nimekuja kujifunza kuona mtani anachezaje na sisi kwenda kuapply hicho kitu katika mechi za kimataifa klabu bingwa ya.
Ndio. Dakika 90 zinatamatika sasa, mnyama anatakata katika uwanja wake wa nyumbani. Umeuonaje mchezo?
Mchezo mzuri, mpira mzuri, Simba ana behave kupata matokeo. Nadhani hata ukiangalia mechi ya sisi jana dhidi ya TP Mazembe tumefanya kitu hicho hicho. Ya mpira wa Tanzania unakuwa kitu ambacho unajua, kitu kibaki Tanzania tunakuja na utani.
Ndio.
Ya tukikutana na huyu jamaa yetu sisi tunamnyosha tunavyoweza, lakini tukikutana na Waarabu sisi tumekuja kusupport kimtindo ya.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Simba ilivyocheza imekufurahisha?
Siwezi kusema imenifurahisha ama haijanifurahisha kwa sababu nimekuja kama nimekuambia nimekuja kujifunza ama kuangalia na kuburudika kidogo. Kwa hiyo katika uzalendo imenifurahisha kwa sababu inawakilisha nchi yetu Tanzania.
Umejifunza nini sasa siku ya leo kutoka kwa Simba wewe mwananchi?
Nimejifunza wanaume. Hata sisi wa Yanga tunataka tufanye wanaume, mechi zijazo zote tufanye wanaume. Lakini wanaume sisi ndo tumezoea kufanya. Kwa hata Simba ukijaribu kuangalia nadhani amejifunza vitu kwetu. Sasa baada ya kujifunza vitu kwetu sasa anakuja kuonyesha na sisi tunaenda kuonyesha zaidi yake. Kwa mfano, jana mechi dhidi ya TP Mazembe sisi tumeonyesha wanaume. Wachezaji wa TP Mazembe wamelala pale Lubumbashi uwanjani wakijua mpira umeisha. Tumekuja tumepambana, tumepambana, tumeonyesha. Simba amekuja kufanya hicho kitu pia.
Simba inacheza kiume hivi sasa.
Inajitahidi. Inajitahidi, inakuja kwa sababu kwanza mimi nimpe angalizo kidogo huyu ndugu yangu. Hii michuano anatakiwa apambane sana alete kombe Tanzania, au kama sio kuleta kombe afike finali kama sisi ambavyo tulifanya.
Unamwona Simba akienda kulifanya hilo?
Anaweza kufanya kwa sababu tumemnyoshea njia, tumemtengenezea confidence kwa sababu sisi Yanga hayo ndio mambo yetu ya kimataifa. Na niwaambie ni wana Yanga wa Tanzania kwamba Yanga ni timu kubwa na bado tutafanya. Sisi tuna jambo letu, hatuachie wana Yanga, tunajua wenyewe. Hapa kwa Mkapa haitatoka timu yoyote. Sisi tunajua tunafanya nini.
Al Hilal wa Omdurman katoka hapa.
Ni kitu tu cha kawaida katika mpira walituotea, lakini tumejifunza kutokana na makosa. Lakini mechi zijazo mimi nakwambia hapa kwa Mkapa hapa daima mbele nyuma mwiko.
Bigi, ongera kwa ushindi.
Ni kawaida yetu kwenye hatua hizi tunavyotinga hatua za makundi kuhakikisha mtu wa aina yoyote anapotea Estadio Benjamin Mkapa, ambako tunasema lisiyowezekana, basi ukija hapa Mkapa litawezekana. Lilokuwa gumu ukija hapa Benjamin Mkapa litakuwa laini. Ndicho tunachokifanya Simba Sports, mwendelezo wetu kwamba yaliyokuwa magumu huko yakija Benjamin Mkapa yawe laini. Ndicho tunachokifanya leo. Mwarabu alionekana kwa mgumu, Mwarabu kwa mbishi, lakini kalainishwa, kapakwa mafuta, kakubali kunyooka na kakubali kile anachokihitaji Simba, kwamba Simba lazima ascore na aweze kupata pointi tatu. Ndicho tulichokifanya Simba leo, ni mwendelezo wa mambo yetu. Simba kushinda hatua za makundi Benjamin Mkapa sawa sawa na mtu kuingia nyumbani kwako hata umeme ukatike, unajua tunaingia wapi.
Ndio.
Ndio matokeo.
Bigi, ulikuwa ni mchezo wa aina gani hasa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa vuta nikuvute, ukizingatia Waarabu takriban mechi zote zilizopita hawajapata matokeo ambayo yaliokuwa furaha ndani ya mioyo yao. Leo walikuja kuvuja jasho, jasho la mvua, jasho la aina yoyote, ili mradi waweze kufanikiwa kupata pointi hata iliyokuwa moja. Lakini football ilikuwa sio upande wao, walipambana dakika mpaka zile za nyongeza, imbaki sekunde kadhaa, Simba Sports wanaweza kuscore, wanaweza kuchukua pointi tatu zote muhimu. Waarabu wanagombana kwamba Simba tulikihitaji kile, pamoja Waarabu hawakuhitaji, lakini tulichokitaka Simba ndicho kimfanyika leo.
Ndio.
Tumpata pointi tatu, mwendelezo wetu hakikisha hatua makundi tunamaliza vizuri, tuweze kutinga hatua robo finali kama tulivyozoea.
Unaiona Simba yako ikifanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali kama mlivyozoea?
Juhudi ya wachezaji inahitajika, ukizingatia timu yetu mpya ina wachezaji wapya, ina mwalimu mpya. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo vinahitajika, energy ya wachezaji, uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, kwamba ule muunganiko Simba kila siku zinavyozidi kwenda ndio tunataka tunaujenga ule muunganiko, tunajenga timu yetu.
Ndio.
Kwa Simba kwanza msimu huu sisi tulihitaji kwanza msimu ujao ndio tutafanya kila kitu kilichokuwa bora.
Ndio.
Lakini kutokana tumechukua wachezaji waliokuwa bora, basi surprise hata msimu huu kinaweza kutokea kilichokuwa bora kutoka na wachezaji wetu.
Ndio. Mwalimu Fadlu Davids Amefanikiwa kwa muda mchache, tunaweza kusema hivyo.
Mwalimu ambaye amefanikiwa, japokuwa mashabiki wengine wanaingilia kazi ya mwalimu. Kwa mfano kama wanamjaji Charles Justin Ahoua, kuna vitu sisi hatuvioni, lakini mwalimu tuliompa majukumu ndio anaviona. Kila mchezaji ana sifa yake. Kibu Dennis ana sifa yake, Shemalon ana sifa yake, Zimbwe Junior ana sifa yake, Baba Esther Shomari Kapombe ana sifa yake, Fobi Sulama Ngoma ana sifa yake. Sawa. Kila mchezaji Kitene Ateba Pididi ana sifa yake, Montale ana sifa yake. Kwa hiyo sifa aliyokuwa nayo Ahoua tofauti na wachezaji wengine na kurudisha nyuma kama msimu uliopita, mwalimu ilikuwa anamkokea sana kumchezesha huyu Mburundi Saido Ntibazonkiza.
Saido.
Kuna vitu anavyo wachezaji wengine hawana. Kwa kimtoa yeye, kuna vitu kwenye muundo wako unavitoa. Ndio saizi mwalimu wa Simba watu wanashangaa kwa nini anamwanikia Justin Charles Ahoua. Kuna vitu anavyo wachezaji wengine hawana. Sisi tuliopewa kushangilia mpira kuna vitu hatuwezi kuviona. Hebu tumpe fursa mwalimu afanye anachokihitaji. Mwalimu mpya ana wachezaji wapya. Ndio maana umeona mpaka sasa Simba hakuna mtu mwenye jezi yake moja kwa moja. Baadhi ya wachezaji tu ndio wenye jezi yao moja kwa moja. Kwamba mwalimu kuna vitu anavitafuta. Kwa mashabiki sisi kinachotakiwa tusapoti wachezaji wote wanaopewa nafasi kucheza Simba Sports. Sio kujaji kama mwalimu fanya sababu. Tusiingilie kazi ya mwalimu, tusiingilie kazi ya wachezaji.
Ndio.
Tuhitaji wachezaji yale kwa mazuri, matokeo yale kwa mazuri. Kama leo tumeweza kupata ushindi, tumsapoti mwalimu, tumsapoti wachezaji. Ni hivyo tu.
Shukrani sana Bigi.
Pamoja zaidi.
Naungana na Kaburu Bahalesa. Mzee wa Simba huyo.
Ndio.
Mzee Kaburu Bahalesa kitambo sana.
Muda mama nasikia umenikimbia.
Ah, sija kutukimbia bwana. Si unaona tunaonana.
Habari za siku.
Safi. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani hasa? Tuingie moja kwa moja.
Ulikuwa mchezo mgumu.
Yeah.
Kwa mchezo mgumu ambao kila mwana Simba ambaye hakutegemea kama utakuwa mgumu kwa upande wetu. Simba kwa mimi nilivyo mwanzoni, nadhani mara ya mwisho nilikuwa nilishai kuhojiwa na waandishi wa habari nikasema Simba naitabiria kufika fainali. Lakini kwa nilivyoiangalia leo kidogo inanipa hofu kidogo.
Ah, hofu ya nini mzee Kaburu?
Kwa sababu imekuwa ikibadilika badilika. Leo inacheza vizuri, kesho inacheza. Lazima niongee ukweli, Simba leo haikucheza vizuri. Simba haikucheza vizuri na mpaka tunapata goli la pili imekuwa kama ni surprise yani. Unaona, kwa kama ni surprise.
Ndio.
Viongozi benchi la ufundi kuna haja ya kuifanyia tena maboresho timu ya Simba.
Ndio. Tunaelekea sasa katika dirisha dogo la usajili mzee Kaburu. Waboreshe wapi?
Nitakuwa ni mnafiki kusema waboreshe wapi, lakini nayaona mapungufu mengi. Nayaona mapungufu mengi na nisingependa kutaja baadhi ya wachezaji na eneo, lakini nafikiri viongozi na benchi la ufundi wanayaona, lakini mapungufu ni mengi. Timu inahitaji kuchekechwa tena. Ili kwa sababu ile Simba tunaijua sisi, ile Simba tunaijua sisi bado krimu yake bado haijapatikana.